Mtazamaji wa Jembefmtz, leo ni maadhimisho ya siku ya wanyamapori duniani, na hii leo tuko na mmoja wa maaskari kutoka TAWA ambaye atatueleza mambo mbalimbali kuhusiana na siku hii. Karibu.
Jina naitwa Caroline Osia, ni mhifadhi wa wanyamapori kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA, ofisi ya Mwanza. Mnyama ambaye mimi ninampenda na ninapenda watu wamfahamu ni duma au kwa Kiingereza wanamuita cheetah. Kwa nini? Cheetah ni mnyama mwenye kasi duniani. Ndio mnyama mwenye kasi duniani, ana uwezo wa kukimbia kilomita 100 mpaka 120 kwa saa na kwa sekunde chache. Kwa nini ana uwezo wa kukimbia namna hiyo? Ni kutokana na mwili wake kuwa mwembamba na mrefu, tunauita slender body. Na kingine ukubwa wa moyo na mapafu ndio unaomwezesha cheetah kukimbia namna hiyo bila kuchoka. Na pia kucha zake ambazo haziingii ndani. Pia akishika chini ameshika na anakimbia, anamwezesha kukimbia umbali mrefu bila kuchoka na kwa kasi zaidi.
Uko kwenye sekta hii ya wanyamapori, hivi labda tunahitaji kufahamu kwamba ni mnyamapori gani ambaye wewe labda ukimuona unashtuka, yani unakuwa na wasiwasi. Unajua haya mambo bwana, tunasema kwamba yasikie kwa wengine. Mimi mwenyewe ukiniuliza kwenye tasnia yangu nitakwambia kwamba labda ni kitu gani nikikiona labda naweza pia kupigwa na butwa. Lakini vipi kwako wewe?
Mimi mnyamapori ambaye nikimuona nashtuka ni nyati. Ndio.
Kwa sababu gani?
Nyati akiwa peke yake sio rafiki kabisa. Nyati akiwa peke yake ni mkorofi kwa sababu kuna vitu kadhaa vinamfanya awe peke yake. Ameumia, ni mzee, unaona? Kwa hiyo anaona kila kinachokuja mbele yake ni adui. Unaona? Nyati akiwa peke yake sio rafiki. Huyo ndo mnyama pori ambaye ninamuogopa mimi kwa upande wangu. Najua watu wengi watasema simba, sijui ni simba hapana. Mimi ni nyati kwa kweli.
Aha. Okay. Ehe. Na tunahitaji hapa kutofautisha. Kuna hawa tunawaita nungunungu. Wengine wanasema ni wanyama, wadudu, sasa hatuelewi kipi ni kipi.
Nungunungu ni mnyama
Kabisa.
kabisa.
Ana sifa zipi huyu?
Nungunungu ni mnyama, kwa sisi wataalamu tunasema ni kingdom Animalia, ana uti wa mgongo, ni vertebrae, anazaa, hatagi na ananyonyesha. Kwa hiyo ni mnyama. Ni mnyama kama mimi, yani tumetofautiana tu kwenye class au kwenye order, lakini yule ni mnyama kama mimi. Ndio.
Na miba yake ni ina faida gani hasa kwake?
Ile miba yake ni kwa ajili ya protection, ni kwa ajili ya ulinzi wake. Ule ndio maana ukimgusa akisense kitu ambacho sio, anainyanyua juu. Pia akisense sehemu kwamba sio, yule ni tunasema ni shy, ni mnyama mwenye aibu. Utamkuta amejivingisha, amejikunja, amejificha. Ila ukimtaka tu kumgusa akisense vibration inataka kunigusa, lazima anyanyue ile miba yake ili usiweze kumgusa au asiweze kuliwa na wanyama wengine.
Okay. Nimekuuliza swali hilo kutokana na swali kutoka kwa msikilizaji. Pia alikuwa anatufafanulia kuhusiana na utamu wa nyama ya nungunungu. Nikasema na miba hiyo yote inakuwaje?
Ile miba inatolewa. Yeah, inatolewa. Ukifanikiwa kumkamata ile miba inatolewa. Yaani kama vile kumnyoa kuku. Ile miba inatolewa na maana kinachobaki pale au wanaokula wanakula.
Wewe hauli.
Hapana, nungunungu hapana.
Naye hapa mhifadhi mwingine katika kuangazia tu siku hii ya wanyamapori duniani. Atatueleza anaitwa nani, yuko wapi, lakini sana sana anapenda mnyama gani. Karibu.
Kwa majina naitwa Janet Sekoture John, natokea TAWA, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania. Ndio.
Aha.
Mhm.
Hivi mnyama gani ambaye anakuvutia zaidi, labda tangu ukiwa mtoto mpaka unaingia TAWA unaendelea kumfuatilia, labda umemsoma na unaendelea kumfuatilia?
Mm. Ndio. Ndio. Mimi kwa kweli tangu nikiwa nasoma au kabla na kabla ya kusoma, mnyama ambaye alikuwa ananivutia sana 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 ni nyati. Nyati napenda sana tabia zake zinanifurahisha. Kwa hiyo nyati ana tabia, yaani nyati wanakuwa ni kundi kubwa, ni familia inaishi sehemu moja, labda kundi wanakuwa wana territory yao mahali au wanakuwa wanahama.
Sasa tabia ambayo mimi ninaipenda, ninampenda yule nyati anayefukuzwa kundini na familia. Inaweza ikawa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Aidha amepigana na ndugu zake, amejeruhiwa.
Ndio.
Kwa hiyo akishajeruhiwa anakuwa aggressive, anaondoka, anaenda kukaa mahali. Wanakuwa wawili au mmoja. Mahali anajitenga mbali kabisa na familia, au aidha amezeeka. Ina maana kwa nyati ukiwa mzee pia unaondoka kundini kwenye familia yako, unaenda kujitenga, unakaa peke yako. Sasa ile tabia ya kukaa peke yake nyati mimi ndio inaonifurahisha. Sasa nyati yeye maisha yake yote anakuwa na hasira, anasema yani mimi akipita karo hapa mbele yangu ndio aliyenifanya nimeondoka kwenye familia yangu. Kwa hiyo anadili naye effectively. Na ndio maana tukisema mnyama tunayemuogopa tunasema ni nyati, kwa sababu yeye bado ana hasira masaa yote.
Okay.
Na akiwa peke yake amejitenga, mara nyingi tunamuita dagger boy.
Aha.
Ndio.
Sawa, labda kuna wanyama ambao wana sifa na sisi binadamu. Labda kwa utafiti wenu ni wanyama pori gani hao?
Mimi naweza nikamwongelea tembo. Tembo anaweza akawa na tabia kama ya binadamu, kwanza kwenye kumtunza mtoto wake. Tembo, yani ukitaka ukosane na tembo, wewe gusa mtoto wake. Kwa hiyo hata wananchi kwa kweli wakimuona tembo ana mtoto, yani wakae mbali sana. Hata sisi kwa kweli tunakuwa tunajua kabisa huyu hatakiwi kabisa mtoto wake kuguswa.
Mhm.
Na tabia zake, tembo ana kumbukumbu.
Aha.
Anatunza sana kumbukumbu. Kama tembo aliwahi kupita hapa miaka fulani, atarudia ile ile njia yake kupita kwenda kutafuta chakula, atapita lile lile eneo. Anatunza kumbukumbu.
Mhm.
Na hata mtoto wake akifa au mwenzao akifa, watakaa pale kwenye msiba kwa ajili ya kufanya nini? Kukaa wanaomboleza, sisi tunasema wanaomboleza lile eneo, hata taka mtu yoyote au kitu chochote kipite lile eneo mpaka watakapoona mtoto wao amefanya nini, muda wa ule nanili wa yule mtoto wao kufa umefanya nini, umepita.
Mhm. Mhm.
Na pia ni mnyama mkali na mharibifu.
Mhm.
Ndio.
Mfano kwa wakati huu wa mvua na tunaelekea katika mvua za masika, huwa tunajiuliza mara nyingi wanyamapori hawa wanajihifadhi katika maeneo gani? Mfano tu twiga na urefu wake, mnyama mrefu duniani.
Ndio.
Hii inakaaje?
Twiga, wanyama wenyewe maeneo yao ni yale yale porini. Kwa hiyo iwe jua iwe mvua, wenyewe watasimama.
Iwe jua iwe mvua.
Twiga hana sehemu ya kujikinga, atasimama tu, atanyeshewa, akimaliza kunyeshewa, jua litawaka, atakauka.
Ndio.
Unajua Mungu Bwana, ndio maana sisi tunawatunza kwa sababu wako tofauti na ng'ombe.
Aha.
Huwezi kumweka ng'ombe akanyeshewa na bado akawa ni mzima au mbuzi. Tunaelewa, wafugaji wanaelewa. Kwa hiyo sisi wanyama wetu kwa nature ambavyo nature ilivyo wenyewe kwa kweli, mvua ikija, jua likija ni lao na maisha yao yanaendelea kama kawaida.
Mhm.
Ndio.
Wakati tunamalizia na nilikuwa nahitaji unipe jina la mnyama, yani mnyama ninayefanana naye.
Diki diki.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.